Namna hiyo kwa kuahidi kwamba NBC itaendelea na itakuwa na kisha itakuwa kinara wa taasisi ya huduma za kibenki kwa hapa nchini. Nehemia Mchechu amehitimisha kwa kumkaribisha naibu waziri wa Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji Mbunge, kwa ajili ya kutoa hotuba yake, na tayari amekwisha anza kuzungumza na tumsikilize.
Mheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mlioko nasi katika ukumbi huu jioni hii, Mheshimiwa Naibu Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Dr. Bernard Kibesse, Mheshimiwa Paul Makonda, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mstahiki Meya Isaya Mwita wa Jiji la Dar es Salaam, Waheshimiwa viongozi wastaafu mlioungana nasi jioni hii ya leo, Ndugu Nehemia Mchechu, Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi wa Benki ya NBC, waheshimiwa wajumbe wa Bodi ya Wakurugenzi wa Benki ya NBC, Ndugu Theobald Sabi, Mkurugenzi Mtendaji wa Benki ya NBC, Management ya Benki ya NBC, wafanyakazi na wateja wote wa benki yetu ya NBC, wawakilishi wa vyombo vya habari mlio nasi jioni hii ya leo, wageni walikwa, kila mmoja kwa nafasi yake jioni hii ya leo, mabibi na mabwana, naomba niseme itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwanza kabisa naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima akatupa na nafasi ya kuhudhuria tukio hili muhimu sana kwa benki yetu ya NBC na kwa taifa letu kwa ujumla. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, napenda kuushukuru uongozi wa benki ya NBC kwa mwaliko wa kushiriki hafla hii muhimu ya kuadhimisha miaka 50 ya benki yetu ya NBC. Alipenda sana kuwa nanyi jioni hii ya leo, lakini kutokana na majukumu mengine ya kitaifa ameshindwa kufanya hivyo na akaniomba kumwakilisha, na mimi nimefika kuwa nanyi kama mdau wenu muhimu, kama mlezi wenu muhimu. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa dhamana hii muhimu kwangu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, jukumu langu katika hafla hii ni dogo sana, nalo ni kukukaribisha wewe ili uweze kusema na hadhara hii jioni hii. Lakini kwa ridhaa yako, kabla sijakukaribisha, naomba uniruhusu niseme machache sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nashukuru kwa ridhaa hiyo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunafahamu vizuri sana serikali yetu imeandaa na imeanza utekelezaji wa mpango wa pili wa maendeleo wa taifa ambao tumeanza kutekeleza Julai 1, 2016 na utakwenda mpaka Juni 30, 2021. Mpango huu una dhima kuu ya kujenga uchumi wa viwanda ili kuchochea mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu wetu. Kwa lugha ya wenzetu tunasema mpango wetu unadhamiria kunacha industrialization for economic transformation and human development. Mpango huu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, unalenga kuweka misingi imara wa ujenzi wa uchumi wa viwanda na kuimarisha jitihada za kukuza uchumi na kuondoa umaskini wa kipato. Pia matokeo ya maendeleo ya uchumi wa viwanda yanatarajiwa kuwa sehemu kubwa kuimarisha huduma za jamii yetu, kuongeza nafasi za ajira pamoja na mnyororo wa thamani ya bidhaa zetu, hususan bidhaa zitokanazo na kilimo, mifugo na uvuvi hapa nchini kwetu. Ni matumaini yangu makubwa kwamba sekta ya fedha, hususan tasnia hii ya benki, itatoa mchango mkubwa katika utekelezaji wa mpango wetu huu wa maendeleo. Hii ni fursa adhimu kwenu NBC na mnapaswa kuitumia kimkakati kabisa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, matarajio ya utekelezaji wa mpango wetu huu wa maendeleo wa miaka 5 ni pamoja na kuimarika kwa kasi ya ukuaji wa uchumi mpana na kufungamanisha maendeleo ya watu na makazi. Malengo tuliyojiwekea ni kuhakikisha uchumi unakuwa kutoka wastani wa 7% kwa mwaka 2015 hadi 10% ifikapo 2020. Mheshimiwa Rais, wewe ni shahidi. Tulikuwa pamoja kwenye mkutano wa SADC pale Pretoria, tulipongezwa taifa letu Tanzania kwa ukuaji mzuri wa uchumi na mataifa yanaona kwamba tunafanya vizuri. Hivyo ni dhamira yetu kuhakikisha 2020 ukuaji wetu wa uchumi unafika 10%. Pamoja na dhamira hiyo, lakini mpango huu umedhamiria kuongeza kasi ya kupunguza umaskini, ambapo pato la wastani kwa kila mwananchi litaongezeka kutoka dola za Kimarekani 1006 mwaka 2015 hadi 1500 mwaka 2020. Lakini pia tumedhamiria kuongeza fursa za ajira kwa wote, hususan vijana wetu na akina mama. Tumedhamiria kuongeza upatikanaji bora wa huduma za jamii. Tumedhamiria kubadili mfumo wa biashara kwa kuongeza mauzo nje ya bidhaa za viwandani badala ya kuuza bidhaa ghafi, na wakati huo huo kulinda hifadhi ya mazingira. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ili uwe na maendeleo endelevu, kwa sisi wachumi tunasema lazima ukamilishe 3 Ps. 3 Ps hizi katika uchumi tunasema P ya kwanza ni profit, faida. Amesema vizuri mwenyekiti wa board. P ya pili ni watu, people. Lazima maendeleo yoyote yaguse wananchi wetu. Na P ya tatu ni planet, dunia yetu iko salama kwa maendeleo tunayoyaendea. Mpango wetu wa maendeleo uliyaona yote hayo, na tukasema ni lazima maendeleo haya ya viwanda tuyafikie, uchumi wa watu wetu tuhakikishe unafikiwa mtu mmoja mmoja pamoja na taifa letu, lakini tukiacha Tanzania kimazingira salama kabisa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wito wangu kwa benki yetu ya NBC leo na hasa kwa bodi na management nzima ya benki yetu na benki zingine ni kuwa kuanzia sasa taasisi zote za fedha ziweke kipaumbele cha kwanza katika kuendeleza viwanda nchini. Tunafahamu katika mnyororo mzima wa thamani, bila sekta ya fedha hakuna kitakachowezekana. Bila tasnia ya mabenki kusapoti hili hakuna kitakachowezekana. Na mwenyekiti wa bodi umesema vizuri, NBC mmeanza kusapoti viwanda, umeitamka vizuri. Lakini niombe tu kwa pamoja, pamoja na sekta binafsi tulioko katika ukumbi huu, tuunge mkono Tanzania ya Magufuli ambayo alisema mwenyewe Tanzania ya Magufuli ni Tanzania ya viwanda. Kwa pamoja tukiungana, Tutaweza kuona Tanzania inafikia yale tunayoota na kudhamiria kwa pamoja. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninayo furaha kuwafahamisha kwamba NBC kama alivyosema mwenyekiti wa bodi imeanza kuchukua hatua katika kusapoti uchumi wetu wa viwanda kwa kukopesha kama ambavyo ameonyesha. Nawapongeza sana kwa kazi hii nzuri. Lakini niwasihi jambo moja kubwa. Niwaombe sana muongeze kasi ya kuwafikia wakulima wetu. Tumekuwa na tendency ya kuwatenga wakulima wetu. Ndugu zangu, bila kufanikiwa kwenye kilimo hatuna Tanzania ya viwanda. Lazima tuwafikie wakulima, tuwaondoe wakulima kule walipo wakisubiri mvua, wakisubiri kudra ya Mwenyezi Mungu ili waweze kuwezesha viwanda vyetu. Tuseme hapana, sekta ya fedha na hasa tasnia ya mabenki, tuwawezeshe waondoke kule walipo, waende kwenye umwagiliaji. Hawawezi kutoka bila kuwa na fedha mkononi. Tukidhamiria kwa pamoja, tukawawezesha, tuna uhakika kwenye mnyororo mzima sasa tutakuwa tumefanikiwa na Tanzania ya viwanda, Tanzania ya uchumi wa kati tutaifikia hata kabla ya mwaka 2025. Hakuna asiyejua kilimo kinaajiri zaidi ya 70% ya Watanzania. Tukiwaacha nje tutakuwa tumejifungia katika chumba ambacho ni hatari sana. Tutoke tuwafikie kule walipo. Umesema mwenyekiti wa bodi mnataka kuongeza matawi. Tuangalie, tuondoke kupeleka matawi kwenye miji yetu, tupeleke matawi kwenye miji yetu midogo, kule ndiko walipo wateja wetu wa kuwahudumia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, napenda kuungana na wadau wa sekta ya fedha kuipongeza sana benki yetu ya NBC kwa kutimiza miaka 50, na nimefurahi nilipoona bango lenu lilipoandikwa ukubwa dawa. Nimefurahi sana na naomba dawa hiyo sasa tuionyeshe kwenye uchumi wetu. Uchumi wetu uko vizuri ndani ya Afrika Mashariki, ndani ya SADC na ndani ya Afrika. Ni dhamira yetu kama Wizara Mama ya Fedha, tutaweza kuwawezesha wote wenye dhamira ya kuhakikisha tunafikia ukuaji wa uchumi wa 10% ifikapo 2020. Tuko pamoja. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa ridhaa yako tena, kabla sijakukaribisha, amesema mwenyekiti wa bodi, mchango wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano katika sekta ya fedha. Naomba kwa ridhaa yako nimkaribishe Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Job Yustino ndugu.